Tabora, karibu Toronto.
Basi tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu sisi waamini wa Jimbo Kuu la Tabora kwa matukio ambayo sasa tayari tumeisha yaanza. Leo juma ngapi? Jumanne tarehe ya 2 mwezi Julai tumeshampokea tayari Baba Kardinali kwenye uwanja wa ndege, na baada ya hapo ameelekea uaskofuni kwenye nyumba yake kwa mapumziko. Lakini tarehe 2 hii leo siku ya Jumanne tutakuwa na masifu ya jioni, na lengo la masifu ya jioni ni maandalizi ya siku muhimu sana ya kesho, ambapo Askofu Mkuu Baba Kardinali Protase Rugambwa atakuwa anapewa rasmi au anavishwa rasmi na pallium ambayo ameipokea kutoka kwa Baba Mtakatifu tarehe 29 mwezi wa 6, sikukuu ya watakatifu Petro na Paulo. Ni kitu kikubwa sana katika jimbo letu, na tunaendelea kuungana kwa pamoja kama waamini wote, watawa na mapadre, kumpongeza, kumwombea, lakini vile vile na kumtakia utume mwema. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine mtaona maongezi haya au interview hii mapema, tunawakaribisha sana. Leo siku ya Jumanne saa 11 jioni kutakuwa na masifu ya jioni, tuweze kusali pamoja kama maandalizi. Na kesho Jumatano tarehe 3, siku kuu ya Mtakatifu Toma Mtume, ndio itakuwa misa rasmi hiyo sasa anapovalishwa pallium hiyo na balozi wa Baba Mtakatifu ambaye tayari na mwenyewe ameshawasili hapa Tabora, yuko waskofuni hapa kwa mapumziko kwa ajili ya shughuli hiyo ya jioni. Kwa sasa tuwakaribishe wote vile vile kesho saa 4 misa asubuhi inaanza, ili tuweze kumwombea huyo mchungaji wetu mkuu katika kanisa kuu la Tabora. Tunawakaribisha sana, karibuni tuweze kushangilia kwa pamoja. Pale airport kama ambavyo mmeona sasa, amefika pale airport uwanja wa ndege akiwa anatokea Vatican ambapo alipokea hiyo pallium, vazi rasmi ambalo anavishwa, na kule Roma alisindikizwa na askofu mkuu mstaafu, Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, lakini wapo pia mapadri wawili ambao walimsindikiza na baadhi ya mapadri wetu na Watanzania ambao wako kule Roma walikuwepo wa kutosha kule. Kwa hiyo pale airport ndio ameshuka kama mnavyoona, na balozi wa Baba Mtakatifu, askofu mkuu na hao mapadre, basi kwa ajili ya tukio hilo ambalo lilikuwa linaendelea tangu wiki iliyopita.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.